Mikutano ya kijiji inaitishwa. Mikutano ya kijiji inaitishwa. Ila sasa sababu ni kwamba mkutano inatakiwa uandaliwe ndani ya wiki moja, kwa sababu sisi ni watu wakulima. Unatakiwa umwandae mkulima ili ajiandae kwa ajili ya maandalizi yake, kujipanga mfugo kuanzia mfugo mpaka hadi mkutano utakapojipanga, waanza kujipanga mwananchi ili aingie, ili aje ayatekeleze matekelezo ya serikali. Lakini huyu anayesema kwamba mikutano inaitishwa mwananchi hahudhurii, hapana, si sahihi.
Sahihi ni kipi?
Sahihi ni kwamba muda mwafaka ule ambao unatakiwa mwana mkulima, sisi ni wakulima, ni asilimia kubwa mkulima inatakiwa ahudhurie mkutano ili asikilize yale ratiba ya mpango wa serikali. Asante.
Bado. Changamoto ni nini? Wanawaita hamji, changamoto ni nini?
Kuitwa kwamba hatuji ni kule kucheleweshwa kwa ratiba ile kufuatana na uongozi ule unavyoagizwa kwamba kaendeni kawaelekeze wale
Wanacheleweshaje yani? Kwa hiyo wanawaita siku ngapi kabla ya kikao?
kabla ya siku 3 au siku 4.
Sasa siku 4 mnashindwa kujiandaa, na kijiji si mko hapa hapa naomba. Nisikilizeni kwa makini. Naomba mnisikilize kwa makini. Serikali ya kijiji ni serikali kamili na ina mamlaka kamili kwa mujibu wa sheria, na ndio msingi wa serikali. Na tukiongelea serikali ya kijiji tunaongelea wana kijiji wenyewe. Sasa kama vikao vinaitishwa, wanakijiji hamtaki kuitikia vikao, niambieni kwamba kero, changamoto, vipaumbele vyenu mtavisemea wapi? Utakapokuwa unalalamika maji, ukilalamika umeme, ukilalamika barabara nje ya kikao, hizo ni story tu. Hakuna muhtasari utakaoandikwa, hakuna mwenyekiti atakayeongoza kikao, hakuna katibu atakayeandika. Itakuwa ni kama vile mko kijiweni mnapiga story, biashara imeisha. Mkutano mkuu wa kijiji ni haki yenu ya msingi, wanakijiji. Msikubali kuipoteza haki ya msingi, vinginevyo mtachelewa. Kwa sababu mkutano mkuu wa kijiji ndio una maamuzi ya kijiji. Mna vipaumbele gani? Mnataka maji, umeme, barabara, vyumba vya madarasa, zahanati, chochote mnakijadili. Mkishajadili kunakuwa na muhtasari unaandikwa, na nyinyi mahudhurio yenu yataambatanishwa kwenye muhtasari, mtasaini kwamba haya ndio tunayoyahitaji. Sasa ndugu zangu, vikao vinaitishwa, hamtaki kuitika, mnategemea nini? Alafu leo hii sasa mtaanza kulalamika, hatuna hiki tunataka hiki, hatuna hiki tunataka hiki, wakati yote yale mngekaa kwenye mkutano wa kijiji yangekuwa yameshafika kabla mimi huku sijaja. Naomba mtumie haki yenu ya msingi ya kuhudhuria vikao vya serikali ya kijiji. Vikao vya serikali ya kijiji kila mwezi vinafanyika mara moja, kwa mwaka mmoja vikao 12. Mkutano mkuu wa kijiji unafanyika kila mwaka mara 4, kwa maana kila baada ya miezi 3. Sasa nyinyi wenyewe hapa mmekiri kwamba vikao vikiitishwa hatwendi, kwa sababu sisi ni wakulima, tunatakiwa tupate taarifa mapema. Nauliza taarifa hiyo muda gani? Siku 4. Siku 4 nyuma, wewe mwana kijiji unashindwa kujipanga ndani ya siku 4? Kama serikali yako imeitisha kikao kwa ajili ya kwenda kujadili mambo muhimu, ndani ya siku 4 unashindwa kujipanga kuhudhuria kikao? Jirekebisheni ndugu zangu, jirekebisheni, fuateni utaratibu ili mambo yenu yaweze kwenda. Tumeelewana? Hivi vikao vina umuhimu sana. Ule muhtasari kutoka hapo unakwenda kwenye ngazi ya kata. Kuna kikao kinaitwa kamati ya maendeleo ya kata, kwa maneno mengine wanaita ODC, ambapo mwenyekiti wake ndiye mheshimiwa diwani wenu na katibu wake ni afisa mtendaji wa kata. Yale mliojadili hapa kijijini yatajadiliwa tena pale kwenye kata. Pale pia muhtasari utaandikwa, utakwenda kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo Fikisha kata ya Kafule na diwani mwingine kata nyingine na mwingine kata nyingine, yanajadiliwa, bajeti inapitisha vipaumbele mnavyovihitaji. Baada ya hapo bajeti ile inaambatanishwa, inapelekwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lile bunge la bajeti. Pale ukimwona waziri wa kilimo amesimama anawasilisha bajeti, au waziri wa afya, elimu, jua vile havitoki hewani, vimetoka huku huku kwetu, ndio tumeibua sisi vipaumbele vyetu kupitia vikao vyetu. Pale sasa bajeti inapita, iliyobaki tunasubiri sasa pesa ije. Sasa ndugu zangu, kama mjakaa kwenye vikao, hamjazungumza changamoto zenu, hamjazungumza vipaumbele vyenu, mwaka wa fedha utapita, bunge litapitisha bajeti, hakuna kitu chochote cha Isoko kitakachoonekana kinahitajika. Isoko oye! Isoko safi! Isoko juu! Tumeelewana? Kuanzia sasa hivi mkiitishwa kwenye vikao tokeni. Lakini nataka niwaambie na nyinyi viongozi wa kijiji, wekeni kalenda. Kwani kuna shida gani mkibandika kalenda kila baada ya mwezi fulani tunafanya mkutano? Kuna shida gani? Kama mmekubaliana mwezi wa 3, wa 6, wa 9, wa 12, au kama mmekubaliana labda mwezi wa 2 mkaja wa 6, wa 8, sio wa 11, bandika pale tarehe fulani mwezi fulani tunafanya mkutano mkuu wa kijiji. Washindwe wao wana kijiji. Wawekeni ratiba, bandikeni kwenye ofisi. Tumeelewana? Vikao vya serikali ya kijiji kwa maana halmashauri kuu, halmashauri ya serikali ya kijiji na mkutano mkuu wa kijiji, zile ratiba wekeni na taarifa za mapato na matumizi zijulikane na mzibandike. Na kama kuna pesa ya miradi inaletwa, na hiyo pesa ya miradi ijulikane mmepokea kiasi gani. Mnakaa mnajadiliana, mnapanga mipango ya maendeleo, vinginevyo tutachelewa sana. Sawa?